Moving on, a fire at the industrial area prison warden in the residential area last night destroyed property of an unknown value and left some prison warders homeless. The cause of the fire was unknown, but prison wardens who were still on duty rushed to the scene and managed to contain the fire, preventing it from spreading over to other residents' houses nearby. One of the victims who lost property, Dennis Kimenjo, had to sleep in the cold as his house was totally burnt down.
Chanzo cha moto sikukifahamu, lakini nilipokuwa kwa neighbor nilisikia, niliona moto kwa nyumba yangu. Alafu nikatoka kuingia kwa nyumba hivi nikapata kuna kitu naweza okolea. Nyumba imeingia kwa moto, moto imeingia kwa nyumba. Sikuweza hata kuokolea kitu.
Kwa hiyo response nikachukua firimbi yani, nikapuliza kabisa ku attract yani watu wakuje yani wazime moto hiyo yani. Sasa ndo watu walio respond kabisa, wakuja na lori ya maji, hizi fire extinguishers, wakuja ndo wakaja hata ku put off this nini hii moto hii kabisa hii.